Nimemlambisha,
Ananiambia chombeza, tena nikizidisha, ananiambia koleza sukari, shuga sukari, nampatia sukari.
Ile singeli ya Hamisa Mobetto ex wangu mnaweza mkaipiga kwenye mfumo wa kwaya?
Ya, tunaifanya kama tuliweza kufanya na kuja ya Mario na nani Bala MC, kwa nini hiyo ishindikane?
anamiliki eti wangu nani? Mbona kutwa napiga simu kwangu, basi amnogeshe, asipige tena simu kwangu.
Bana, leo nimekuletea kitu fulani ambacho kinaweza ikawa ni surprise kidogo. Yaani nimekuletea content ya aina yake. Leo bana, nimepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na washikaji zangu ambao unawashuhudia hapa. Hii ni kwaya. Ni kikundi cha kwaya kwa maana kwamba of course kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na imani kabisa utakuwa umekutana na kwaya moja ambayo huwa ina convert ama inabadilisha nyimbo za mziki wa Bongo Flava akuja kwenye mziki wa kwaya. Hii ni kwaya inaitwa Buzakwaya. Can you imagine? Umewahi kusikia nyimbo ya Diamond Platnumz? Hiyo imepigwa kwenye mfumo wa kwaya. Basi ni washikaji zangu hapa. Inakuwaje wazee?
Poa, mesha vipi?
Uko fresh?
Poa kabisa.
Mzee wangu shwari?
Kama kawa mzee, fresh.
Nimefurahi sana kwanza kuona leo.
Si wenyewe tunafurahi kukuona Carrymastory brand kubwa. Tuko fresh leo, tuko fresh, tunamshukuru Mungu.
Hey, mara ya kwanza mimi nilivyoona nilicheka sana. Yaani kitu ambacho pia sikukitegemea kabisa na sikuwahi kumuona mtu yoyote anaweza kawa na idea kama hii. Hao jamaa wameamua kuanzisha idea ya kipekee kabisa kuichukua mziki wa Bongo Flava na kuleta kwenye style fulani hivi ya kikwaya kwaya. Idea ilitokana naje na nani ambaye alitoa idea ya kuanzisha Buzakwaya?
Idea ya Buzakwaya ilikuwa kama sijui ilitokaje, lakini ilikuwa kama trial siku hiyo, kipindi kile imetoka Baba Lao Icon Fire ya Diamond. Sisi wanachuo UDSM pale tulikuwa hostel pale Mabibo, siku moja tumekaa weekend fulani ile tu naimba imba ile, nikawa naimba version fulani hivyo wimbo. Sasa huyo hapa mshikaji akaisikia hiyo ngoma akanikumbusha kuna wadau fulani miaka kama mitatu nyuma waliimbaga wimbo fulani kama unajua kwa Ngwaru ulitrendiki kitambo fulani.
Nyimbo yeah.
Kwa Ngwaru ilitrend. Akasema tujaribu kama leo.
Kwa Wakenya wale.
Akasema ngoja tujaribu kama leo ana tuimbe hii ngoma kwa sababu nilivyoimba hapa kuna kitu fulani kimenijia. Sikujua, huwezi jua mambo ya Mungu tu. Tukasema kaa hapo fresh fresh. Tukaifanya hiyo video loko kabisa, tukakaa, tukaweka kamera pale, tukaanza kuimba. Naimba, huyu anaimba sauti ya kwanza ile ya kike, mimi naimba ile bass kwanza. Ngote baba lao, sauti ya huyo. Baba Tifa baba lao. Mzuka ukipanda na ili shati navua, acha uongo. Hivyo mimi naimba hivyo kwa kwaya, tukamaliza kitu kikaingia mtandaoni.
Okay.
I say, yani kufikia usiku kila mtu anakupigia, oh, ile video ni nyie, ni nyie, ni nani? Tukamwambia ni sisi. I say, yani siwezi kuelezea labda, lakini ilienda viral sana ile ngoma. Mpaka leo ndo video ambayo iko watched kwenye account yangu binafsi, ndo video iliyotazamwa kuliko video zozote hadi leo, kwa sababu labda ilikuwa the beginning, lakini ndo story ilianzia hapo.
Sawa, nirudi kwako mzee wangu. Hivi ulikuwa na ndoto ama uliwahi kuimba kwaya au ni kitu ambacho umeorganize na jamaa mkasema bwana tuanzishe Buzakwaya, yani like tulete muziki wa Bongo Flava kwenye style fulani vya kwaya kwaya?
Of course mimi kwaya nimeimba sana. Hata wakati nipo chuo nimekutana na mwenzangu hapo, nilikuwa bado naimba kwaya. Hata nikirudi likizo narudi kwenye kikundi changu cha kwaya. Si unajua tena Mbeya makanisa ndo mahali.
Afu kule ndo kwaya imekuwa inamshamsha kule.
Yeah, kwa hiyo basi mimi vile vitu vyote sijui key sijui nini na idea navyo manoti nini. Nilipomsikia jamaa ameimba nikasema tunaweza tukafanya kitu katika hii. Na kulikuwa na ile message na trend kwamba hivi Ashum kanisani labda pastor angekuwa Diamond, sijui katekista angekuwa Harmonize, hivi pangekuwaje? Basi mimi nikasema nikaanza kuimba. Yeah. Ngote baba lao. Mwenzangu kanisupport baba lao. Ah, nikaona kuna kitu kinakaa. Basi tukakaa pale tukaandika chini, waga tunaandika kwanza alafu ndo mambo mengine yanaendelea. Yeah, kwa hiyo tukaandika pale baba lao, tukatega kamera, tumeimba pale. Baada ya kupost kwenye akaunti zetu personal za Instagram, walichukua Wasafi, na aliyefanya iwe viral sana ni mtu imara wa Wasafi.
Victor.
Yes.
Mshikaji wangu sana.
Kaiposti kwenye akaunti yake pale, akasema bwana hii kwaya wanaimba kibuzabuza, unaona Ndo basi hilo jina la Buza Kwaya likatokea hapo. Kusema kumbe tuwe Buza Kwaya ila tunaimba mtindo huu, unaona Baada hapo tukaanza kujaribu na nyimbo zingine za Rayvanny nini, tukaona tunaenda viral sana. Tukasema hii ni kitu ambacho tunaweza tukafanya na tukaendelea kuiboresha kila siku.
Kati yako na mshikaji nani sa kwaya master hapa?
Binafsi naweza nikasema mwenzangu ni kwaya master. Sawa eh? Tumepeana vyeo. Yeye ni kwaya master, mimi ni muimbishaji.
Kuna mtu asiyejua kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz Baba Lao. Ngoma ilienda viral sana ile. Chibu Baba Lao. Unajua ni ngoma ambayo ukienda club huwezi kuacha kukutana nayo. Mlipata feedback yoyote kutoka pale Usafini, kwa maana kwamba lebo ya Wasafi wana jamaa mmetisha sana na nini zile, au mtu yoyote kimfano labda ulivyosema mtu imara alianza kuiposti, kuna mtu yoyote aliwacheki baada ya kuimba ile nyimbo ya kwaya ya Baba Lao?
Hapana, hatukupata feedback kutoka kwa mtu yoyote wa Wasafi, ila tulichokipata, yani naweza nikasema ni feedback ile ilikuja indirect. Manake baada ya pale wakawa wanaizungumzia kwenye kipindi chao kile kilichokuwa na kina Johnny Joe nini, unaona, wakaiimba kabisa pale. Kwa hiyo sisi kwetu ikawa ni kitu fulani special sana.
Credit kubwa sana.
Yeah, sana. Maana kipindi kama kile kinatazamwa na watu wengi, alafu wameimba nyimbo tumefanya sisi, hata mfululizo wa kupokea simu ulikuwa mwingi. Na wengi wakawa wanatushauri hapo mlipoanza endeleeni hivyo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tunaumiza kichwa sana, tunaumiza kichwa nini tufanye. Tukawa matilio yetu sisi ni msanii akitoa nyimbo. Kwa hiyo msanii akitoa nyimbo sisi ndo matilio tuna convert. Yeah.
Sawa. Matilio yenu ni pale msanii anapotoa nyimbo, lakini kwa asilimia kubwa nimeangalia kwaya zenu ni asilimia kubwa mmebase kwa Diamond, Diamond, Harmonize, Diamond, Diamond, Harmonize. Kwa nini?
Of course ukiangalia video nyingi hatukatai kwamba ni hao watu wawili, na ukiangalia sasa hivi ndio watu fulani competitive kwenye nani. Hatuwezi kusema wengine sio competitive, lakini unaangalia sisi ni upcoming, unajua lazima tuende na ule upepo wa trend. Unajua wimbo fulani sasa hivi ni kama rival groups, hawa jamani rivals sasa hivi ni kama wana compete. Kwa hiyo na sisi unajua wana fan base. Kwa mfano tulivyokuwa tunatoa Baba Lao, mnatoa Diamond, tukaanza Harmonize, Harmonize. Na wenyewe zikawa wakaanza kusema mkitoa hii ina trend sana bwana, na wengine hivyo hivyo, ikawa tunatoa hivyo huku na huku. Tukaanza kutoa na kwingine, fans wengine wakaanza wakalalamika, mbona mnatoa hizi mbili? Tukawa tunawaelezea hali halisi hivyo, sisi ni upcoming, tunaanza kujitafuta, kwa hiyo lazima tuangalie trend. Tukaanza, unajua kipindi fulani Alikiba alikuwa anapoa, ana seize kwanza atoi ngoma, wakaanza kutoa ngoma, tukaanza kufanya za wengine Alikiba, tumefanya ngoma kadhaa, tumefanya na wasanii wengine, Maua Sama kama umeiona hiyo kote
Hiyo kote. Kote ile kama mfumo wa Mrisho Mpoto.
Mlisho Mpoto na Barazo tumeitoa, imetrend sana ile video. Yani katika among the five best trending videos au nani ngoma zilizo trend ni ya hiyo kote, Baba Lao, labda na hizi mbili za sasa hivi za Sandakalawe na nani, lakini ukiangalia ni of course ni hizo nani mbili. Yani hapo kikubwa ni trend, na ni kwa sababu sisi bado tunajitafuta, kwa hiyo lazima tuangalie ni wapi huku wana push na huku wana push, ni ile fan base yetu imejigawanya hivyo kwa wawili au, lakini na wengine tunafanya, lakini tunachokifanya zaidi tunaangalia trend, achana kwamba Diamond na tunaangalia trend, ngoma yako ikitrend sisi tunaishi nayo, alafu tunaweza tukafanya ngoma ya zamani lakini ili trend hata 2017 tunaifanya na tukiitoa inakuwa hit kwenye ngoma zetu zenyewe. Kwa iko hivyo, yani tunachokiangalia ni trend. Unajua ngoma nzuri tunaifanya sisi, ngoma yoyote. Na ukiangalia kuna ngoma kama Wow ina trend, kuna ile ya Maua Sama,
Ngoma ya Mario wao.
kuna soma Maua Sama nani wewe wa Hamisa Mobetto, hii nani naitwaje? Si wangu ya iko kwenye plans na watu wana request sasa hivi, kama watu wana request fanyeni hii ya
Ex wangu. Kwa hiyo hapo hapo unaweza kuniambia kwamba ile singeli ya Hamisa Mobetto ex wangu mnaweza mkaipiga kwenye mfumo wa kwaya?
ya tunaifanya kama tuweza kufanya na kuja ya Mario na nani Bala MC, kwa nini hiyo ishindikane?
Bana bana sikiliza.
Hii
Sikiliza bana, mi niko na washikaji zangu, hii ni Buza Kwaya na unavyofahamu bana, haiwezekani mambo watu tunazungumza hivi hivi. Inabidi tupige kidogo ex wangu kabla tujairekodi. Si unajua na imani haijarekodiwa, si ndio?
bado hajaleta.
Hey, tuna tease kidogo afu baadaye huwezi jua hii inaweza kuwa exclusive kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto popote pale ulipo. Hii ni ex wangu ambayo inapigwa kwenye mfumo fulani hivi wa kwaya. Twenzetuni sasa.
Anamiliki eti wangu nani? Mbona Tena simu kwangu.
Yeah, kidogo.
Noma sana. Mimi nataka kufahamu, wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava wanatoa, au sio? Na imani pia kuna watu wanawafuatilia kwa namna moja ama nyingine, na mmepiga baadhi ya covers na kwenye mfumo wa kwaya. Mara ya kwanza baada ya kuonekana, na imani pia kuna watu ambao pia wanaimba gospel, wanaimba muziki wa kwaya. Baada ya zile nyimbo kwenda viral, hamkupata comment yoyote mbaya kutoka kwa watu ambao pia wanaimba kwaya kwamba bana mnaharibu nyimbo za kwaya na nini na zile?
Mind you kwamba tuharibu wimbo na tukiandika caption tunaandika just assume. Yaani tuseme assume inakuwaje? Imagine kwamba wimbo tuimbe hivi. Na hatujawahi kupata comment mbaya hivyo. Mpaka kuna mtu aliniambia kuna pasta hapa, ni binti moja alikuwa SUA pale. Anasema kuna pasta wetu mmoja yani alipenda mnavyoimba kweli, akasema hawa watu siwaalike kanisani kwetu at least waimbe kidogo, wanaimba vizuri, nimependa sauti zao nini, yani wanafurahi. Hatujawahi kupata comment mbaya, na tukisema labda zipo hazikosi, lakini sio kwamba mbaya kivile. Kuna ile tu mtu anakuwa na chuki binafsi, mimi siwapendi kwanza mnaimba vibaya. Sasa jamani, utupenda unatuchukia sisi kweli Buzakwaya. Mtu anakuchukia tu from nowhere, lakini hatujawahi kupata comment mbaya kihivi, yani hamna comment mbaya. Ila ni ile tu labda mtu akuprovoke kwamba da, labda kuna ile mtu atakomenti labda analia, unajua da, afu anatoa machozi juu, emotion yake ikoje, kafurahi au kakasirika labda. Ila 99% kati ya 100 wana enjoy na wanafurahi. Hata watu wengine, kuna mabinti fulani walikuwa wanaimba kwaya chuo. Yaani walitutafuta, jamani mnaimba vizuri, yani tumependa mnavyoimba, siku moja tutawalika kanisani na mje muimbe. Yaani hivyo mtu anakuwa excited hivyo kwamba na yeye anashangaa au comes huu wimbo unaimba hivi. Na anajua hata wewe unasikiza hii ngoma hivi, imewezekanaje huyu mtu kaimba hivi ngoma? Yaani mpaka sasa hivi kuna mtu ukimwambia uimba huu wimbo anaanza kuimba sisi ya kwetu tunayoimba. Yaani kuna mtu mwingine tulikutana naye binti mmoja hivi anaanza kusema akaimba ule sijui ilikuwa wimbo gani wa Zuchu, nahisi kipindi kile ana
Sukari. Je, mliimba na nyewe?
Ya, tumeimba sukari, tumeimba.
Hem nipigieni sukari kidogo.
Tumeimba sukari. Hivi ndo naanzaga au tunaanza wote?
Hapa sasa mic iko hapa.
Okay.
Eti nimemlambisha,
Ananiambia chombeza, tena nikizidisha, ananiambia koleza sukari, shuga sukari, nampatia sukari. Ladha yake msala, shira ya Zanzibari, nami simpimi wala, akitaka nampa sukari, shuga sukari, nampatia sukari.
Yeah, kama hivi.
Hivi nia yenu ilikuwa ni nini? Kufanya comedy kwa staili hii au nia yenu mlikuwa serious kabisa kitu mtaka kiende kwa staili hii?
No, ni yetu haikuwa kwamba ni kitu serious. Maana sisi wenyewe tu tunavyoandikaga nyimbo hii. Yaani tunakuaga na ile sense ya ndani. Unajua msanii unavyofanya kitu, inabidi na wewe mwenyewe unakuwa na vision na kila kitu, na kile kitu. Basi wakati tunafanya, tunaona kabisa kitu mimi mwenyewe nakiandika na kiimba kinanichekesha. Vipi itakuwaje wewe mwingine anayekisikiliza? Kwa nia yetu sisi ilikuwa ni kuwachekesha watu. Na wala sio kwamba tunafanya kitu serious au tunafanya nini. Maana tunajua mtu tukimpindulia tu kwamba anajua serious song ipo hivi. I see twakesha popo. Unaona? Basi mimi nikija na kwaya yangu pale, si twakesha popo, twakesha popo. Yaani kwa akili yake akirudisha kwamba ayo, aiona hiyo. Uko nakuta kitu kingine, lazima kwake itakuwa ni nini? Ni comedy. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaelewa kwenye mfumo wa comedy, lakini sana sana tunapenda kusema ni burudani. Mwingine anaweza akapenda lakini isimchekeshe. Yeah.
Okay, sawa. Alikiba ana staili yake fulani ya uimbaji wa aina yake, au sio? Na imani mnamfuatilia vizuri sana. Kwenye Buzakwaya vipi tutampa kipaumbele kama ambavyo tunampa Diamond kwa asilimia kubwa, na imani Diamond ana nyimbo zake kama 5 hivi kwenye Buzakwaya, si ndio?
Yeah, of course Alikiba tunamtafuta sasa hivi, ametoa ngoma mbili. Tunataka tufanye ile achana Ndombolo, Ndombolo, Ndombolo sio kufanya kweli?
Ndombolo mjaifanya?
Ndio tumefanya.
Ndombolo tumefanya bwana. Unajua hadi unasahau. Tunataka tufanye, kuna ngoma ametoa achana Jilas, kabla yake kuna ngoma salute. Lakini jamaa shairi zake ngumu bwana. Unajua tumekaa kama siku nzima. Nafika wakati Tuachane naye bwana, jamaa mgumu. Unajua imba fulani mpaka si unajua afu wasanii wengi sasa hivi hawaimbi kwa vina. Si unajua ile zamani ni si ki yani hao ni warahisi kama ile wao ya Mario ni ngoma rahisi sana.
Ile imeshapiga.
Bado tunaitafuta, tunataka tufanye namna hii. Kuna
Pigeni bwana. Haiwezekani bwana tuondoke, shabiki yetu ambaye anampenda Marioo hapa. Anaweza akatupia comment yake hapa akatuambia vipi jamaa wana enjoy ama ni aje. Marioo bwana na imani atakuwa anatutazama sasa hivi. Na ngoma yake lina hit ujue.
yeah, of course, lakini kibaya zaidi ni kwamba hata lyrics hatujakariri.
Hamjakelele?
Utatugombanisha na Marioo bure.
Hata chorus tu pale. Wow. Wow. Wow, wow, wow.
Yeah, tunaweza kujaribu. Tulijaribu katushinda, tukamkataa, tukasema tutakurudia. Hauna namna, uweze kutukimbia Marioo kwa sababu tuliweza balaa na MC na Marioo, tutashindwaje hii ngoma? Na ipo kwenye mipango, lakini tunaweza tukajaribu kutune hata kile ki nani wao kile. Labda nijaribu kwamba wow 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 wow, alafu inapata labda zile maneno maneno, alafu wow, kwa sababu tulivyokuwa tunaitengeneza, huyu alikuwa anaimba imba, mimi naimba wow, yani ile wow, wow anaimalizia wow na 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 wow, yani wow fulani. Na tutaifanya lazima, Marioo tutakufanyia ngoma yako, lazima tuifanye. Na kuna ngoma nyingine ya nani, kuna ngoma imetoka sasa hivi ile ya Moni na Jux.
Na Jux, yeah.
Yeah, imetrend.
Inaitwa My Life.
Tunataka tujaribu, sijui ni trap, sijui ni hip hop ile.
Ile ni trap, yeah.
Tunataka tujaribu, tutaifanya na yenyewe, lakini hiyo wao ndio hivyo, ipo kwenye mipango hiyo, Salute ipo, hiyo Hamisa Mobetto nani ex wangu ipo kwenye mipango. Kwa ndio hivyo, na ngoma zingine nyingi nyingi tu.
Na kitu ambacho pia kimenifurahisha zaidi na kimenifanya pia niwatafute ni pale ambapo nilipoona ngoma ya Iyo ya Diamond Platnumz. Of course ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi ukipita mtaani hakuna mtu asiyeimba, hakuna mtu asiyeijua. Kama ni shabiki wa muziki mzuri, na imani pia Diamond ni moja kati ya wasanii ambao pia ni wakubwa sana. Of course ni nyimbo fulani imeenda viral sana pale ambapo nimeona watu kibao wameweka sana status kwenye WhatsApp zao, na nilicheka sana hata kwa upande wangu baada ya kuiona ile ngoma. Hivi imagine wakati mlikuwa ghetto, mlikuwa wapi wakati mnaanza anza mnaisikiliza? Ilikuwaje ile?
Hiyo ngoma sisi tukikutana, tunajua sisi ni tunasoma of course wanachuo na sasa hivi mambo ya field, tunajua tukikutana lazima tunasema this weekend tukikutana tunaua ngoma kama 4, lakini trust me tukifika ni ngoma moja mbili zinafanyika. Hizo mbili zingine ni kwamba zimekataa kulink, lakini tunaziweka pending kwanza. Ile ya hiyo tumejaribu hiyo ngoma kama mara nne mpaka mtu ana panic, mbona yendi ngoma tuachane nayo, lakini kama tunapeana moyo, tujaribu bana, hii kitu sio serious, chochote utakachofanya kwenye hii video utakavyoimba ni comedy, mtu achukulie wanachekesha, hawako serious. So tukaifanya hiyo ngoma, tukaandika mashairi yetu, tukatafuta tune nzuri. Sisi tunatafuta, hatuna studio, ila tunatafuta free beats on YouTube, zile free beats tunazidownload beat fulani ambayo unajua hii ina bang bang, inaenda na wimbo wenyewe unavyoenda, tunaifanya. Tukatafuta beat letu fulani, beat fulani lina vibe kama unavyosikia yenyewe, ina beat fulani kina vibe, tukaingiza mashairi yetu, tukaanza kupiga vitu vyetu. Si twakesha popo, twakesha popo, sisi twakesha popo mpaka jua latoka, godoro tumeloweka, godoro tumeloweka, maji magodoro
Godoro tumereka
Tumeweka maji
iyo waiona iyo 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 Folka we wanna pare Simba we wanna pare Folka we wanna pare Simba we wanna pare wala twaruka iyo waiona iyo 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 waiona iyo.
yo yo na yo. Hivi niambieni ukweli, kati ya hiyo ya Diamond Platnumz na ngoma ya Sandakalawe ya Harmonize, ipi ambayo iliwapa wakati mgumu sana kwenye kuiandika?
Ngoma iliyotupa wakati mgumu sana kwenye kuandika ni Sandakalawe. Ujue Harmonize anavyoandika kwenye uandishi wake, yani kuna mashairi fulani anaandika na ile ngoma sasa imetumia Kiingereza. Kwa mfano ile ngoma pale panaanza Konde Call me number one, so much money in the bank money. All girls they call me honey. Hapo panapofuata sasa. Anasema all your love can turn me to bad man, to mad man. Sasa ile kuisema katika kuiimba kawaida nimejing'ata sana, yani nimejikanyaga sana. Kufikia yani inafikia tu hata nagombana na mwenzangu. Maanake tunakuwa tumeendelea, tunafanya vizuri, nafika pale mimi nakwama, inabidi tuanze upya. Kwa hiyo Sandakalawe kidogo ilitupa changamoto. Na ilitakiwa ianze kutoka Sandakalawe kabla ya hiyo.
Kwa nini sasa mkaanza hiyo?
Changamoto za kuinani, za kuiandika, unaona tumeandika tunaona bana ainati. Hem, jaribu hiyo. Maana yake ukuta tunakuwa na option ya beats kama mbili tatu. Tunaingiza mashairi, tunaangalia hapa imekaa, ipo vibrant, hapana. Itaendana na ngoma kama ilivyo. Maana yake tunaenda na tukio la ngoma yenyewe. Kwa mfano kama ile ngoma tumefanya ya sponsor ya Mabatu featuring Young Lunye.
Ile yenyewe imepiga ile.
Ile tumepiga na ilienda viral sana, waliiposti sana wakina Twa wenyewe wakina Mu.
Tuna nayo.
Ile unaangalia unaona mtu analia kwamba sponsor niachie mai wangu. Hapo unaona tufanyeje, tuweke feelings za huzuni. Kwa ile tulivyoimba tu hivi, jamani mnaonaje? Sponsor mnaonaje? Mnaonaje? Sponsor niachie mai wangu.
Sponsor niachie.
Mai wangu.
Sponsor niachie mai wangu.
Mimi atanipeleka jela.
Sponsor.
Kisa na motoka.
Sponsor.
Sponsor niachie mai wangu.
Sponsor niachie.
Kwa kuwa sipagawi na figa kama kawaida mnyamwezi jiga, mtatuma pesa mpaka basi, mkituma tunavunja makabati. Sponsor niachie mae wangu, niachie mae wangu, sponsor niachie mae wangu.
Sponsor niachie. Sponsor niachie mai wangu.
Kwa unaona hivyo? Yaani kwa wao wameimba kweli. Hivi James sponsor na zinguo. Tune imenikaa kichwani. Ile unaangalia nyimbo ni ya huzuni, hem tuende nao kihuzuni. Ile
Sawa. Okay, sawa. Bana mimi tumalize kabisa kwa ajili ya kupiga story na tutamaliza vile vile watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii. Sio mbaya tukisimama kwa sababu Sandakalawe ni staili fulani ambayo mimi nimeipenda baada ya kuiona ile leo nataka kuto
Niambie.
Naomba tusimame kwa sababu tusimame kidogo. Maana pale kikwaya kwaya kabisa, si unaona kwaya master nipo katikati. Sasa kwaya master ifikie pahala nisimame kwenyewe.
naam.
Haya tunaenda au sio? Sandakalawe hii jamani.
Tuipe step.
Step unapigwaje?
Twende mdogo mdogo tu. Konda bako mi number one, so much money in the bank money. Other girls they call me honey, love you made to the mad money.
Leo nakutoto na kutoa kwenu uje kwangu. Nina hamu ya kutoto kutoa mahali uwe wangu.
Basi sema unakuja saa ngapi au kwenu ulishakatazwa? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo lishampakaza. Wanangu Sandakalawe na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina apate akose mweupe.
Wanangu Sandakalawe na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina apate akose mweupe.
Mimi nataka
Ya kutoa yauti
nikutoe auti, nina hamu ya
ya kutoka na wewe.
kutoka na wewe. Kokori kori koko, kokori kori koko, mimi nataka nikutoe toto, nikutoe kwenu uje kwangu.
Nina hamu ya
Yeah. Nina hamu ya kutoa toto.
kutoa mahali uwe wangu. Jeshi.
Nimepiga story na Buzakwaya, moja kati ya kwaya ambazo zina convert mziki wa Bongo Flava kuweka kwenye style fulani hivi ya kikwaya kwaya. Na imani pia umekutana nao vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimeifollow page yao ya Instagram inaitwa Buzakwaya. Bana nifuata kwenye IG yangu inaitwa Roger Mastory, lakini pia thanks sana kwa behind the camera mshikaji wangu ambaye ametufanya sisi tuonekane fresh kinoma noma, namzungumzia Kevi. Maana hii ni ya kipekee kabisa ambayo huwezi kuiona na exclusive ambayo pia umeiona kwa ajili ya kupiga story na Buzakwaya. Pamoja sana. Next time tutapiga story na washikaji wengine ambao pia tutakuwa nao hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Kenya, Uganda, Tanzania na kila kona ambao pia umeifuatilia vizuri sana. Endelea vizuri sana kuifuatilia vizuri sana Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.